Story kubwa ni kumuhusu Steve Nyerere ambayo ilitrend kweli kwenye mitandao ya kijamii, kuteuliwa kama msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Hii issue imezua utata last week, lakini pia mpaka sasa hivi ndio issue ambayo imezua utata sana kwenye mitandao ya kijamii ukiachana na Young Famous and African. Kulikuwa na kikao cha wasanii wa muziki Tanzania na waandishi wa habari kuhusiana na hii issue ya uteuzi wa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. And of course turudi nyuma kidogo. Kuna wasanii ambao walikuwa wanapinga uteuzi wa Steve Nyerere. By the way, Ommy Dimpoz aliposhuka tu airport aliongea kuhusiana na uteuzi.
Mimi siko katika upande wa kumpinga Steve wala siko katika upande wa kuwapinga wale ambao watu wote ambao wameiongelea hii mada tofauti. Mimi naamini hapa cha msingi ni kutafuta solution. Kwa sababu siamini pia kama Steve alienda kuiomba ile kazi yeye mwenyewe kwamba jamani niteueni mimi. Kwa hiyo lazima labda tujiulize kwamba walompa hilo jukumu walifikiria kitu gani na kwa nini, na kama ameonekana labda hafai na nini. Yaani ni vitu vya kukaa chini, kwa sababu mwisho wa siku wote tunahitaji tu industry zikue, sisi wote ni wamoja, hatuhitaji kuingia kwenye mtafaruku kwa sababu labda fulani amepewa hivi. Steve bado ni ndugu yetu, ni kaka yetu.
Kubwa zaidi ni msimamo wa wasanii waliokuwa wamejitokeza pale kwamba wametoa saa 48 tu kwa bodi ya muziki Tanzania kujitafakari, lakini pia kutoa taarifa rasmi ya kumtengua msemaji wa shirikisho hilo la muziki ambaye ni Steve Nyerere. By the way, mbunge lakini pia mmoja kati ya wajumbe ambao wapo bodi ya BASATA Mwana FA alizungumza kwa kuwasisitiza zaidi kwamba ni vizuri kama bodi wajitafakari na watoe msimamo wao ndani ya muda mfupi kwenye hizo saa 48 ambazo wamezitoa.
Tuwape masaa 48 mkakae, na tunachoomba mtuletee, hapana siku 5 za nini? Masaa 48. Masaa 48 ado, na mtuletee maamuzi ambayo yataturidhisha. Kama watu wa taarabu wanamtaka Steve wake awe msemaji wao, watu wa dance wanamtaka Steve wake, wabadilishe katiba yao na iwaruhusu kuwa na Steve wake kama msemaji. Sisi hapana, katiba inasema wazi, criteria zinafahamika kwamba vigezo vya nafasi ambayo mmeitoa inatakiwa kuwa na aina fulani ya elimu, inatakiwa kuwa na aina fulani ya uzoefu na criteria nyingine ambazo mtu mliyemchagua hana. Kwa hiyo sisi tunachoomba, pengine ni ngumu kufanya maamuzi hapa hapa, mnataka mkae sasa bodi ikae kweli, kwa sababu haikuwahi kukaa. Kwa hiyo 48 hours ndugu yangu, tunaomba rasta hapo nyuma, nafikiri unanisikia. 48 hours tunaomba mtuletee jibu ambalo litaturidhisha, twende pamoja kutoka hapa. Hatutakiwi kupoteza muda kwa ajili ya kitu cha namna hii. Kuna vitu vingine vya msingi, mirabaha, sijui matuzo, manini, vitu vingi ambavyo tunatakiwa
na mchakato wa kuang'oa nyie, yaani vitu vingi.
Na leo vile vile tumeshuhudia wakazi, wasanii wa muziki wa taarabu pia wakihitaji mabadiliko ya haraka kwenye nafasi hiyo ya Steve Nyerere.
Watu hawana imani na mtu aliyechaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho ambalo shirikisho linawakilisha vyama ambavyo vyama vinawakilisha wao. Hawana imani na yule mtu, na wamepiga kelele kwa wingi. Nyie mkasema mtatoa tamko, badala ya kutoa tamko mmetoa mwaliko, na mwaliko umegeuka umekuwa kuja kutoa maoni ambao ndio baadaye mje myafanyie maamuzi. Mnaongeza mlolongo wa vitu vingi ambavyo hatuvihitaji. Kama naweza nikamnukuu sahihi in verbatim, kwa Kiingereza wanasema ni neno kwa neno, Fidikiwa anasema jamani, mpeni muda. Hapa tulipo tayari tumeshachelewa sana.
Licha kuwa Steve mpaka weekendi tu alikuwa amesisitiza kwamba yeye hawezi kung'atuka kwenye nafasi hiyo. Amesema ataendelea kuipigania game ya Bongo Flava pamoja na muziki mwingine kutokana na nafasi hiyo aliyoteuliwa na viongozi wa bodi ya shirikisho la muziki Tanzania. Baada ya Steve kuonesha msimamo wake huo, lakini pia katibu ambaye ni mtendaji mkuu wa shirikisho Fid Q kuitisha mkutano huo, inawezekana kuna mambo mazuri yakatokea baada ya muda mfupi ambao wamepewa na wasanii wa muziki wa Tanzania. Anyways, hii issue inaweza ikampandisha Fid Q kama tu itafanikiwa kuisha vizuri kutokana na jazba za wasanii tofauti tofauti kama Wakazi alizokuwa anazionyesha kwenye kikao na Kalapina kwenye kikao pia leo alikuwa yuko moto sana, of course kama ilivyokuwa Cha Mizinga miaka ya nyuma na vitu kama hivyo. Lakini pia inaweza ikamshusha Fid Q kutokana na msimamo wa Steve Nyerere, kile ambacho amekionyesha ameendelea kukisisitiza na vitu kama hivyo. So inawezekana busara zikitumika vizuri, Fid Q anaweza akabaki kwenye nafasi ya kuendelea kuheshimika zaidi, au Steve Nyerere akikaza inaweza ika outshine Fid Q kama moja kati ya wasanii wakubwa kwenye muziki wa hip hop Tanzania.
Miaka 9 hatuna tuzo. Toka mwaka 1999 tumeanzisha sheria ya haki miliki, watu hawapati mirabaha. Tumechelewa mno.
Sawa. Bodi haikukaa na it's heartbreaking kuona wanamuziki wa injili tena wanadanganya kwa sababu ya kusema agenda hiki. Sio sawa. Tunajua bana story yote.
Witness alikuja, Baghdadi alikuja,
Ado wapi hapa? Tunajua bana story.